Mwanamichezo, mengi umeyasikia ambayo yanahusu taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini hii ni Bongo Headlines na mimi naitwa Dickson George. Karibu sana kupata taarifa za kimichezo zenye uhakika na zisizo na shaka lolote. Na hapa leo tupo na naweza nikamuita ni mwanachama hai wa klabu ya Simba. Ni kweli MCHOME? Mwanachama hai au shabiki?
Simba hatuna mfumo wa wanachama bwana. Kama ni mwanachama basi ni mwanachama mfu. Bro, ukikutana huwezi kuwa mwanachama.
Tunaowasikia wanachama ni wapi?
Mwanachama mfu so hai. Timu yenye wanachama hai ni Azam na Yanga. Amini. Huyu mwanachama hai yeye analipia kadi yake wapi? Lini amewahi kufanya malipo ya kadi? Timu yenye uwezo wa kulipa, yani mashabiki wenye uwezo wa kuilipia kadi yake wanachama ni Yanga na Azam. Mwanangu, ukisikia mwanachama wa Simba basi ni wa zamani. Sisi ni mashabiki. Kama mimi hapa nilipo ndugu yangu na miaka 18. Umeelewa?
18 kiumri.
Mbona kama unabisha hivi?
Sijabisha.
Miaka 18. Kwa hiyo kipindi kadi za wanachama zinatoka, mimi nilikuwa bado nisijatimiza vigezo vya kuwa na mwanachama. This time na miaka 18. Nimetafuta kadi ya wanachama, nimekosa, naambiwa kuna kadi za mashabiki za benki. Yaani unaenda kufungua akaunti, afu unaulizwa shabiki wa timu gani, unapewa kadi ya rangi yako. Kama ni wa Yanga unapewa nyekundu, kama ni wa Simba, kama ni wa Yanga unapewa kijani, kama ni wa Simba unapewa nyekundu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wewe ni shabiki, yani ni kadi za ushabiki, hamna za wanachama. Kwa hiyo mimi ni shabiki nguli kweli kweli.
Nguli kweli kweli.
Lakini mwanachama Mwenye umri wa miaka 18, lakini Niko Msimbazi, lakini mwanachama aliye hai Simba yupo.
Mwenye umri wa miaka 18. Msimbazi.
Na unajua mifumo ishabadilika. Hamna mfumo wa kulipia kadi. Sio kwa keshi wala kielektroniki, hamna. Kwa hiyo Hamna shabiki wa Simba mwenye kadi hai ya wanachama.
Jamani hapo.
Wote ni kanjanja za vitabu za miaka hiyo. Sasa mimi miaka hiyo bado mdogo. Huwezi kukutana shabiki mpya kuanzia 2018, 19, 20, 21, 22, 23 ana kadi iliyo hai. Hamna.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba hakuna mifumo ya kisasa?
Hamna mfumo wa kulipia kadi haupo. Labda mimi naelewa tofauti, mtusaidie kwenye comment kwamba wao wanachama wa Simba kadi wanalipia wapi? Hamna. Huo mfumo ulikufa.
Mfumo ushakufa. Kwa hiyo waliobaki wote ni mashabiki.
Wote ni mashabiki kama sisi. Hamna mwanachama. Huwezi kuwa mwanachama una miaka 3 hujalipia kadi. Unajitaje wewe mwanachama? Kwa hiyo sio mwanachama, wewe ni shabiki tu kama MCHOME.
Sasa klabu yenu inanufaikaje na mapato ya ndani?
Stajili yupo. Mo Dewji ana hela.
Klabu ijiingizie yenyewe kipato kulingana na hizo kadi.
Kwani klabu ni ya nani? Mimi naona mnanichanganya.
Ya wanachama?
Klabu ya Mo Dewji.
Sio wanachama.
Yatoka lini babu? Mo Dewji aliwahi kuulizwa kwenye interview yake, ni kitu gani cha thamani ulichowahi kukinunua? Akasema nimenunua klabu ya Simba yenye washabiki milioni 30. Nimenunua yenye washabiki milioni 30. Au unasemaje ni timu ya wanachama? Timu ya Mo ile.
Timu ya mtu.
Na ndio maana wanachama wachangii. Mashabiki sasa.
Tunasikia bodi ya wanachama, alafu kuna bodi ya mwekezaji.
Bodi ya bro, ile pale ina kazi zake tu zingine. Ina kazi zingine za kuongoza timu na nini na nini, lakini timu haina mfumo kabisa ya kulipia wanachama. Ile ina kazi zingine.
Haya bwana MCHOME, tutoke huko. Bwana, jana kauli ya Ali Shaban Kamwe, kama wewe unafuatilia maandiko ya wazi, nadhani uliiona. Anasema kwamba ule utaratibu wetu bwana wa kumchangia au wa kumtoza, wanaita kumtunza, kutunza wachezaji, basi huo utaratibu kwa mechi zijazo unahamia kwa Chasambi. Ulikutana na hilo andiko?
Niliona kibegi cha maokoto.
Kibegi hicho.
Unajua ni miongoni mwa utani wa jadi. Ya, unajua utani kama ule kwa wasemaji upo. Lakini hauna afya kwa karia ya Chasambi. Lakini hata Chasambi ikiwa ina afya ya karia yake, Yanga inawasaidia nini? Umeelewa? Kwa hiyo alichokifanya ni miongoni mwa ushabiki. Na micho kibegi nikikutana nacho namchangia.
Unamchangia Chasambi?
Why not?
Kibegi kinatokea Young Africans lakini
Mechi za Yanga sinaendaga, namchangia.
Utamchangia?
Chasambi kafanya kazi kubwa ya kuwashusha watu pale kileleni. Wewe sio kazi ndogo, kashusha.
Kwani Chasambi kawashusha wakina nani hao?
Sisi hao.
Simba.
Simba akatushusha.
Kosa la kimpira?
Hapana. Lile kosa sio la bahati mbaya. Ukiangalia Chasambi alichokifanya, alichagua engo ya kupiga na akapiga. Ile back pass basi ingemlenga hata golikipa. Kwa sababu ukiangalia golikipa alikuwa kwenye mduara wa box. Yeye kachagua engo pembeni, kwa ikabidi Musa Kamara atoke kule aende akapambane nao auokoe. Sasa unasemaje bahati mbaya? Sanje pige basi hata huku kati kwa alipo golikipa.
Kwa hiyo tatizo la Chasambi ni kuchagua engo.
Kachagua engo ya kupiga. Otherwise alitaka kutrendi, alifanya kwa mapenzi yake binafsi au alifanya kwa bahati mbaya, lakini kwa mimi nilivyoona kwa mtazamo wangu, Ladack Chasambi alipania kabisa kufunga lile goli.
Alipania kufunga Hivi ni kufunga ama ni kujifunga?
kabisa, sio bahati mbaya. Kafunga. Sio kujifunga, kafunga. Brother, ile sio wewe nisikilize. Alikuwa ana option nne kabla ya kupeleka option golini. Ya kwanza kutoa nje kama umebanwa. Ya pili kufuata maelekezo ya Fadlu, nenda mbele. Tani peleka mpira mbele. Ya tatu kutoa pasi kwa mchezaji mwenzake. Ya nne kumgongesha mpinzani. Mpinzani si kakukaba mbele, unamlengesha ule mpira kwa nguvu, unamgonga, unatoka nje. Alafu ya tano kupeleka back kwa Musa Pinpin Kamara. Akufanya hizi option zote kaamua ya tano. Sasa unasemaje bahati mbaya? Ina maana akili yake haikuwaza hata kutoa mpira nje. Akili yake haikuwaza kumgongesha mtu, akili yake haikuwaza kutoa pasi, hata kubutua huko uende mbele ya kuwaza. Mpira wake tena kachagua engo. Oya akapiga mpira kwa nguvu ule. Ule mpira hata kama Musa Pinpin Kamara angekuwa anadaka kwa mikono kuna uwezekano ungemshinda. Mpira umeenda kudundia ndani ya nyavu. Kutoka kule ulikotoka umeenda kudundia ndani ya nyavu. Kwa hiyo ulikuwa na nguvu, alafu unasemaje bahati mbaya?
Hiyo MCHOME inaweza ikahusishwa na kauli ile ya kusema kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni role model wake.
Unajua iko hivi, mimi mara nyingi waga nasema wachezaji wazawa wasajiliwe kwa mapenzi. Yaani unamuuliza, yaani unamwangalia mapenzi yake yako wapi. Mchezaji akishaonesha ile hali ya kusema sihitaji. Unajua uwezekano wewe timu yako hii alafu huoni mtu wa kujifunza, ina maana unacheza na watu gani? Vilema. Ladack Chasambi anacheza na vilema pale Simba. Sioni mtu wa kumwiga. Chasambi.
Yeye amefurahishwa sana na Max Nzengeli.
Sawa, hata kama umefurahishwa unaweka moyoni mwako. Kwani pale ungesema role model wangu ni Kibudi, ulikuwa unakufa? Angesema labda role model wake ni Kibu Denis, sasa na anawashwa wapi?
Kwa tuna connect dot.
Lolote linawezekana. Kama ashaonesha mahaba ya kwenda Yanga, dhani nini kinachotokea? Wamwache tu aende zake Yanga, maisha yaendelee. Maisha mapya yaendelee.
Wamwache aende.
Mwache aende tu.
Sasa.